Wakristo wamekusanyika kwa ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Katua, Iveti Pastorate, kaunti ya Machakos. Nyimbo za sifa, ibada na pia tenzi za rohoni zikitawala katika kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mchungaji Abednego Musembe akiwahimiza washiriki kufanya maamuzi ya Kikristo na pia kumkaribisha Mwenyezi Mungu maishani mwao nyakati zote.
Anataka wewe umpokee, anataka wewe umfungulie, na ukifungua mlango, yeye anasema yeye ataweza kula pamoja na wewe na mimi nitaweza kula pamoja na yeye. Ukimwona Zakayo pale alipokuwa amepanda juu ya mtini, on top of a sycamore, Jesus told Zacchaeus, "Come down, because today I am not destined to be at your home."
Ni wazi kuwa mali na utajiri vinaweza kutufanya tuukose ufalme wa mbingu, ila tumekumbushwa kwamba vyovyote tunavyomiliki ni mali yake Mwenyezi Mungu na tunapaswa kuvitumia kumtumikia kila kuchao.
Wakati kama huu hakuna mtu ambaye anaweza kusema ana kitu, kwa maana tumetangulia kusema ya kwamba vitu vyote vitoka kwa Mungu, hata mimi pia ni mali ya Mungu. Kwa hivyo hiyo mali uliyo nayo na niliyo nayo, wakati unaponitazama pale na pia na kunisikiliza, inaweza kukuzuia kuingia katika ufalme wa Mungu. Those things are temporal. Ni vitu vya muda, sema vitu vya muda. Na vitu vya muda sine vinaisha.
Katika karne hii ya 21, mavazi tunayovaa ni ishara kubwa katika kuonyesha wokovu wetu, mapenzi ya jinsia moja yakikemewa sana, kwani Mungu aliumba mwanaume na mwanamke kwa mpango ulio sawa.
Ikiwa ni mwanaume utaweza kumwona amevaa trosa na hapa nyuma unaona ni kama inaanguka, kama ameweka zile tunaita pamba, si ndivyo? Eh? Sasa ukiona mwanaume akiwa katika mahali hapa ama mahali popote pale na amevaa ile trosa, ikiwa ni kama inataka kuanguka hapa nyuma, ujue ya kwamba kuna jambo huyo mwanaume anatangaza. Ati jambo gani? Anatangaza ya kwamba wale wanafanya homosexual ama wale wanafanya ngono za jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, soko iko wapi? Kuna mambo ambayo unaweza kufanya katika hali ya kuvaa nguo iwe ya stahili mbele ya Mwenyezi Mungu.
Fredrick Wambua, Undugu TV.